Ilianza kama utani ilipotangazwa eneo la ujenzi wa uwanja wa mazoezi, gym, hostel, uwanja wa mechi, watu waliguna na kuamini ni propaganda za mtaani tu. Sasa sikia hii, chini ya uongozi na uwekezaji wa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo na mmiliki wa makampuni ya Melt. Sasa wakati Simba ikiwa imeteremka dimbani kwenye mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kuzisaka pointi tatu na kuzipata muhimu zaidi mbele ya JKT Tanzania. Lakini pia huko Bunju mambo yameanza kuwa na kuiva kabisa, nyasi halisi zinastawi, bado siku chache tu kuanza kutumika uwanja huo. Wakati hayo yakiendelea, beki mkongwe klabu hiyo Erasto Edward Nyoni amewataka mashabiki wa klabu hiyo wasiwaache peke yao. Hii ina maana kwamba mashabiki nao wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo ama michezo yao mbalimbali inayofuata, ikiwemo ule mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania ambako mchezo huo waliweza kushinda mbele ya JKT Tanzania kwa magoli 3-1, magoli yaliyowekwa kambani mawili na Meddie Kagere MK14 the Terminator, lakini pia goli lingine likifungwa na Miraji Athumani, goli lake la kwanza tangu kujiunga na Simba Sports Club. Lakini JKT Tanzania nao pia wako nyuma, walipata goli lao moja la kufutia machozi. Dakika 90 zinakamilika, Simba 3 JKT Tanzania 1. Simba Sports Club watashuka kwenye michezo yao kadhaa ya ligi ya Tanzania ambayo kwa sasa ni Vodacom Premier League, wanaweza kusema VPL. Lakini pia baada ya kutoa mara mbili mfululizo ligi hiyo Tanzania, bado wanalihitaji kombe hilo kama tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, baada ya kuweza kuondolewa kunako mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua za awali kabisa baada ya kucheza mchezo wa kwanza na kutoa suluhu ya kutokufungana. Lakini kunako dimba la Taifa, faida ya goli la ugenini kaibeba UD Songo ya Msumbiji baada ya kuweza kutoa sare ya 1-1 kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Tayari viongozi pamoja na benchi la ufundi wameelekeza nguvu zao kwenye ligi kuu kuhakikisha wanatoa kombe hilo pamoja na lile la FA. Lakini pia walianza vizuri kunako kulitetea kombe hilo la ligi kuu Tanzania Bara kwa mara tatu mfululizo kwa kushinda goli 3-1 mbele ya JKT Tanzania, mchezo uliokuwa ukisemekana ama ukizungumzwa kwamba ulikuwa ni mchezo mkali na kuvutia kwa timu zote mbili, kwani onyesha soka safi kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikitazamiwa ama ukitazama dhidi ya mashabiki kadhaa, ambako ilikuwa ni mchezo mzuri kwa upande wa Simba kwa ajili ya kupata matokeo, na kwa sababu walipata matokeo ilikuwa ni Agosti 29 ambako kulichezwa mchezo huu, ikiwa ni baada ya kuweza kuondolewa kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kunako hatua za awali baada ya msimu uliopita kuweza kutinga kunako hatua robo finali na kuondolewa kunako hatua hiyo, lakini kwa sasa wakiondolewa mapema zaidi kwenye hatua ya awali kabisa ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kila la heri Simba kunako kutetea ubingwa wenu wa ligi kuu Tanzania Bara, ambako kubwa zaidi kwenye hili ni kuona mkishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama klabu bingwa na klabu inayochukua ubingwa kunako ligi yao, na zinakuwa ni timu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika, Afrika Mashariki na Afrika Magharibi pia zinakutana hapa, Afrika yote kwa ujumla. Kwa hiyo yote kwa yote, kila laheri. Lakini kwa sasa pia tumesalia na timu moja kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia Young Africans ambako wenyewe tayari wametinga kunako hatua nyingine inayofuata, huku wakiwasubiri wenzao Zesco United ambako watacheza nao mchezo wa kwanza na wa pili na kuweza kuamua je, nani anasonga mbele kati ya Zesco pamoja na Young Africans kunako hatua nyingine za michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kunako hatua hii ambayo tayari wamesonga mbele baada ya kuivuka hatua ile ya kwanza kwa kuweza kuwaondosha Township Rollers ya Botswana. Mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam, sare ya 1-1. Yanga anaelekea ugenini na kwenda kutoa ama kushinda kunako mchezo huo kwa goli moja na kuhakikishia pia mazingira ya kusonga mbele kunako hatua nyingine iliyowakutanisha na Zesco United, ambako ni mchezo pia unatarajiwa kuwa mkali na kuvutia, kwani unakutana na kocha wao wa zamani ambaye alishawahi kufundisha klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo wa kuvutia kwa timu zote mbili. Kila laheri pia Young Africans kwa uwakilishi mwema kwa taifa. Matarajio ni mengi kwa wa Tanzania na wanasoka pia kwenye nguvu yenu mlioiweka, lakini pia aminini mnaweza kuliwakilisha taifa vizuri na kuweza kuongeza pointi kama alivyofanya Simba msimu uliopita kutinga hatua robo finali na kuzisababishia timu kadhaa kuweza kutinga kunako mashindano ya kimataifa kwa kombe la shirikisho, lakini pia kombe la mabingwa barani Afrika.
ikiwemo sasa walipo Yanga pamoja na KMC na timu zingine mbalimbali ambazo zinashiriki kombe hayo mbalimbali kwa kuliwakilisha taifa kunako michuano hii ya kimataifa. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea hapa Dream Online TV. Tukutana wakati mwingine tena. Kumbuka ni mwezi mpya, tarehe ya kwanza kabisa. Karibu tuweze kuendelea kuwa pamoja kwa mwezi huu wa 9 ambako taarifa zetu mbalimbali zinaendelea kuboreshwa na kuweza kufikia pia kwa usahihi na umahiri wa hali ya juu. Kumbuka taarifa zetu hizi zote ziko ndani ya udhibitisho wa hali ya juu wa wataalamu wanaohusika kuhusiana na taarifa hizi zote mbalimbali. Kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo uwanja huko Bunju wa Simba Sports Club umenoga, Simba ikianza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa ni VPL, Vodacom wakiwa wameingiza mkwanja hapo kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Karibu uweze kuendelea kwa nasi, kisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza kupata taarifa zote hizi bila wasiwasi wa aina yoyote. Nazungumzia Dream Online TV bila wasiwasi wowote ule. Follow on Instagram at Dream Online TV kwa updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Pia nifuate kwenye kurasa zangu Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Kevin Novati. Tutakuwa pamoja kama kawa.